Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Posh Queen pamoja na Juma Lokole. Jana kwenye listi ya wadada warembo, Posh Queen aliweza kushika nafasi za juu sana kwa top 10 kwenye listi ya wadada wenye mawowowo mashepu. Posh Queen pia aliweza kushika nafasi za juu sana. Kuna shabiki hapa bwana ameenda kwenye Instagram ya Posh Queen. Posh Queen bwana alikuwa ameposti picha yake safi hivyo, yuko kwenye boat. Yupo kwenye boat huko baharini anakula bata la hapa na pale. Sijui mayacha haya, sijui nini, ndo hivyo. Sasa ukiangalia picha Posh Queen unaweza ukaona jinsi ambavyo msambwanda ulivyobinuka mtu wangu. Msambwanda ulivyobinuka mtu wangu, msambwanda mkubwa kinyama. Msambwanda mkubwa kinyama. Sasa kuna shabiki hapa bwana akaenda akamchokonoa Posh Queen na kumwambia kwamba sasa hili ni furushi la dawa za mganga au ni wowowo? Mawowowo mengine bwana, ai hapana, wacha nibaki na flat screen yangu. Sasa hili ni furushi la dawa za mganga au ni wowowo? Mawowowo mengine bwana, ai hapana, wacha nibaki na flat screen yangu. Posh Queen akawa ameiona ile comment bwana, akaja akacomment hapa kwa kumwambia sasa, anaitwa Mwaredi, huyo shabiki anaitwa Mwaredi. Posh Queen akaja akamjibu Mwaredi kwa kumwambia, Mwaredi, sasa dada Mwara, hata ukisema unalitaka utalipata bwana wewe, hebu baki na flat screen yako na mimi siitaki. Posh Queen anasema bwana, hebu baki na flat screen yako na mimi siitaki. Juma Lokole akaja akasema waliokosa makalio wanakuaga na nongwa, waliokosa makalio wanakuaga na nongwa. Akaja akasema kwamba mimi niko na dada Mwara, sasa wowowo gani hilo kama lifurushi la dhambi? Kwa sababu kwamba kwa hiyo tunakalia vifuu tusiokuwa na makalio, hebu naomba ni tujuane hapa please. Yakaja akasema kiukweli mimi kama mwanaume wa Kitanzania, na duniani kote, kwa mwanamke kuwa flat screen ni mzuri kuliko kuwa na wowowo kubwa kama design hiyo. Hakuna utamu hapo, kwanza shida tupu, maana hata namna ya kutembea na kukaa unafanyia mazoezi, kwamba hata anasema kwamba hakuna utamu hapo, kwanza shida tupu, maana hata namna ya kutembea na kukaa unafanyia mazoezi, lakini pia utashindwa kuwa free wakati wa show. Mimi nimewahi kung'oa dude kama hilo, lakini halikunifurahisha kabisa. Ila yote na yote, demu ni mzuri, demu mzuri ni yule mwenye wowowo la kawaida, hips za kawaida na anayeweza kubinuka binuka kwa staili zote. You know, ni mtazamo wangu lakini nilipomaliza masomo kwa sababu kwamba mchezo wa kupelekana Uturuki unahitaji kila wiki uende, kwamba mchezo wa kupelekana Uturuki unahitajika kila wiki uende moja, au mnasemaje timu Mwara? Yakaja akasema kwamba Juma Lokole wowowo liwe la size bwana hilo, kama zigo la dhambi hapana ise. Yakaja akasema kwamba kama ni la kwake la kuzaliwa nitaumia, ila kama ni la kudownload Uturuki na kumeza midawa ndugu yangu, hata mishipa ya wowowo langu haichezi na wala sistuki nalo kabisa hata kidogo. Huyu akaja akasema kwamba we Juma Lokole usituseme ambao hatuna sasa, maana hela za kwendea Uturuki hatuna pia. Kasa kwamba sema la dawa linajulikana, si umpe tu heshima yake Mungu aliyempatia. Anasema hilo sio la dawa, Mungu amempatia, acheni wivu. Anasema ila Mungu hawezi kukupa kila kitu, hapa lazima kuna kitu Mungu alimnyima. Ni kitu gani hicho? Kwamba anasema kwamba Mungu hawezi kukupa kila kitu bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba na wana majibu kweli kweli. Kuna mmoja mfanyabiashara na mwigizaji kamchamba mtu, nitakuchamba kizungu upoteze ndoto za kupata mtoto.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kalio hilo nalikae maana ukishuka leo do. Pia akaja akasema wadada wenye mawowowo wenye tuwowowo tudogo anakuaga na hasira za haraka na wepesi sana kuanzisha ugomvi hata kama mambo ni ya kuongea tu. Huyu akaja akasema kwamba hata hivyo kaediti hana wowowo la hivyo, yake ni mahipsi tu. Nicole ndo mama la mama na ramani yake ya Afrika. Akaja akasema kwamba huyu Mwara atulie tu, hajui utamu wa kukata. Huyu akaja akasema kwamba mauawa siku hizi wanayatikisa hola. Hao wenye mauawa kutwa wanapigizana kelele na madokta kwenye daladala, makondakta kwenye daladala, lakini hao msio waelewa, akipata ndinga lake utamkimbia na miwowowo yenu. Sijui maana gani huyo. Kwamba bwana wenye mawowowo siku hizi wanateseka kinyama, ndo wanaoshinda kutwa wanapigizana kelele na makondakta kwenye madaladala, lakini hao msio waelewa sio kuwa na mawowowo na magari yao, au sio? Kwa sababu kwamba Sofia Meloa anatako jamani. Yakaja pia akasema kwamba Mwara kama Mwara analitamani ila ndo vile hawezi lipata no matter what. Kwamba Mwara analitaka ila wowowo lakini kulipata ndo shida. Kulipata ndo kasheshe, kulipata ndo kazi. So anabaki tu kumchamba mwenzake, wewe lako kama sijui ni nini, kifurushi cha mganga sijui nini nini. Ni baadhi ya komenti za watu jamani, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.